Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtazamaji wa Majma TV, karibu tena katika kipindi chetu cha DA'AWA MTAANI, ikiwa leo tuko katika mtaa wa Pangani tukizunguka na kuwauliza Waislamu baadhi ya masala yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Inshallah, basi fuatana nami mpaka mwisho wa kipindi kama hiki tujifunze mingi katika Uislamu. Insha Allah. Assalamu alaikum wal afwa minkum. Naam, nimekutana naye ndugu yangu mwingine hapa, cha tumuulize. Naitwa nani jina lako kwanza kabisa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni runinga yetu ya Majma TV ambayo kwamba iko mbele yako tukifanya DA'AWA MTAANI. Inshallah leo tumefika tukiuliza mambo mengi inshallah. Kwanza jina lako naitwa nani?
Naitwa Abdul Halim Ahmed.
Anaitwa Abdul Halim jina lake kama ulivyosikia. Inshallah Abdul Halim, tumemaliza Ramadhani takriban wiki moja sahihi haifiki, alhamdulillah. Lakini mambo gani ambayo kwamba umejifundisha katika mwezi wa Ramadhani?
Kitu cha kwanza najifundisha subra, na kitu cha pili ustahimilivu, ushaona, na mapenzi imeenea zaidi, ushaona.
Subra. Inshallah hayo ni katika baadhi tu ya yale mambo ambayo kwamba amejifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha ndugu yangu Abdul Halim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo alituhusia kufanya katika mwezi huu wa Shawwal baada ya Ramadhani. Ni nini?
Mwanzo kama kufunga kama hiyo sita, siku sita hiyo kufunga.
Kufunga siku ngapi? Siku sita, sunna kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema tufunge katika mwezi wa Shawwal. Je, ndugu yangu Abdul Halim, umeanza kufunga?
Nimeshaanza kufunga hata kwenye same size.
Na sasa iko kwenye saumu hivi tunavyozungumza. Na leo ni siku ya ngapi?
Leo siku ya pili.
Leo ni siku ya pili. Inshallah Mwenyezi Mungu atutimizie, tupatie taufiki tuweze kukamilisha. Je, ni fadhila gani ama ni ubora gani mtu mwenye kufunga hizi siku sita?
Kitu cha kwanza afya.
Afya na
Sumu tasiha, ushaona, natafuta hiyo siha zaidi na mbali kutafuta janna.
jana. Yaani kuna fadhila Mtume alisema ukifunga hizi siku sita utapata ni kitu gani?
Kama unahesabiwa kama umefunga mwaka nzima.
Kama uliofunga mwaka mzima. Alhamdulillah, tayyib, inshallah. Hivyo ndivyo Mtume alisema ya kwamba fadhila zake ni kama mtu alifunga mwaka mzima. Inshallah, shukran sana kwa kutupatia wakati wako kujumuika na sisi katika kipindi chetu hiki. Mwenyezi Mungu akubarikie katika kazi yako. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu inshallah. Tuwe pamoja inshallah, pamoja. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi chako hiki cha DA'AWA MTAANI na Majma TV. Jina lako unaitwa nani?
Wa alaikum salam wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Muhammad.
Anaitwa Ibrahim Muhammad. Ibrahim Muhammad, tumemaliza mwezi wa Ramadhan takriban wiki moja, lakini nini umejifundisha katika mwezi wa Ramadhan?
Wallahi Sheikh, tumejifunza vitu mingi sana. Kitu cha kwanza katika mtaani huko, ikifika mwezi wa Ramadhani ndio tunajumuika Waislamu, tunashikamana ibada, yani kuna nuru mashallah, hata huwezi explain ustadh.
Mashallah.
Mashallah.
Kuna vitu vingi sana kama ulivyosikia kwa ndugu yetu hapa Ibrahim, lakini Mtume kuna kitu ametufundisha kufanya katika mwezi huu wa Shawwal baada ya Ramadhani. Ni nini?
Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika Ramadhan, man sama Ramadhan thumma atba'ahu min sittati Shawwal fakana ma sama dhahr, ni kama umefunga mwaka. So sisi tunang'ang'ana kutushikamana na hiyo thawabu na kufunga hizo sita.
Kama ulivyosikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja kwa ndugu yetu Abdurrahman, yani mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan ni kama mwenye kufunga sita za Shawwal ni kama aliyefunga mwaka mzima. Je, umeanza ama utaanza lini?
Ashaanza, niko ya ine leo.
Leo yuko ya nne, bado siku mbili peke yake.
Allah tufanye rahisi sote inshallah.
Inshallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azikubali ibada zetu, Mwenyezi Mungu akubarikie katika kazi yako.
Allahumma amin, amin, Allahumma amin.
Asante sana kwa wakati wako inshallah.
Nashukuru sana. Pia nyinyi Allah akubali dua zetu, tufanye rahisi wote sana.
Jaza yako iko kwa Allah. Amin.
Sio?
Pamoja sote inshallah. Shukran sana.
Alhabibi, shukran baba.
Yeah. Nimekutana na ndugu yangu mwingine hapa njiani, tutamuuliza jina lake alafu tutamuuliza maswali yetu inshallah. Naitwa nani?
Naitwa Hassan.
Anaitwa Hassan. Hassan, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini nini ambapo kwamba umejifundisha katika mwezi wa Ramadhan?
Nimejifundisha katika mwezi wa Ramadhan. Nimejifundisha kama mwezi mtukufu wa Ramadhani nafaa uswali na usome Qur'an.
Na ujue kama pia iko hali yani imekuja kupima watu imani, na ujue kama kuna maskini bado wakisikia njaa vyenye watu wanasikia, utoe sadaka hivyo. Tumejifunza hiyo.
Inshallah, hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo kwamba amejifundisha ndugu yetu Hassan hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa hii tuko mwezi wa Shawwal, baada ya Ramadhani ni Shawwal. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye katika mwezi wa Shawwal?
Ametuambia tufunge mwezi wa Shawwal, tufunge suna sita.
Kama ulivyosikia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tufunge mwezi wa Shawwal zile siku sita ambao kwamba ni sunna kufunga na fadhila zake ni kubwa. Mtume anasema nini mwenye kufunga siku hizi sita?
Mtume anasema mwenye kufunga hizi siku sita ako na thawabu.
Kuna thawabu nyingi. Je, ni thawabu gani? Thawabu nyingi ambao kwamba ukifunga katika hizi siku sita. Je, umeanza kufunga ama utaanza lini?
Mimi sijaanza, lakini nitaanza kesho inshallah.
Inshallah, Sheikh Hassan amesema ataanza kufunga saumu za Shawwal siku sita, ataanza kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atulie taufiki. Asante sana kwa wakati wako, asante sana. Nimemwona ndugu yangu mwingine hapa, moja kwa moja tumuulize jina lake. Bismillah, unaitwa nani jina lako?
Asalamu alaikum kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Abdurrahman.
Anaitwa Abdurrahman. Abdurrahman, tumemaliza kufunga mwezi wa Ramadhan wiki moja takriban sahihi toka itoke, alhamdulillah. Lakini nini hasa umejifundisha katika mwezi mzima mtukufu wa Ramadhan?
Kwa mimi nimejifunza vitu vingi, lakini kuna zile vitu zenye nimejifunza kwa hizo vitu vingi, kitu nimejifunza moja ni Ramadhan kuna vile inabadilisha mtu kidogo. Kama kuna kitu ulikuwa umezoea kufanya, kama ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri, lakini uko unaifanya vizuri. Sasa Ramadhani ikija inafanya hiyo kitu unaifanya kwa uzuri juu utakuwa unaifanya continuously, si mara moja tu ati unaifanya leo unakosa kufanya. Ramadhani inafanya unafuatilia hiyo njia, ni kama mtindo wako.
Iko ndio kitu kikubwa kwamba Ramadhani imejifundisha ni namna ya kumbadilisha mtu na mtu awezi kufuza ama kuendelea na lile jambo la kheri. Inshallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nini katika mwezi wa Shawwal tufanye?
Ametufundisha kwamba kidogo najua tumetufundisha kwamba mwezi wa Shawwal tunafunga siku sita za Shawwal. Tukifunga hizo siku sita kuna fadhila ambazo tunazipata kando na zile za Ramadhani.
Je, ni fadhila gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kufunga zile siku sita za mwezi wa Shawwal?
Katika zile fadhila ambazo zenye tunafaa kupata katika mwezi wa Shawwal, kifunga kwa kweli sina ufahamu wa yote kabisa, kwa mambo yote kabisa, ni kidogo tu ninayo. Mi kwa vile mi najua kifunga hizo nini siku sita za mwezi wa Shawwal ni kama tunaongeza nini tunaongeza kwa zile za Ramadhani inakuwa siku 36 na kuna uzuri iko ndani yake, lakini sijatafuta elimu sana kuhusu.
Ndugu yangu hapa Abdurrahman anasema hana ufahamu wa siku sita, lakini mwenye kufunga sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima, ndiyo fadhila zake. Je, uko tayari kufunga hizi siku?
Mimi nishaanza tayari.
Umeanza lini?
Nimeanza, ilikuwa ni juzi, leo niko siku ya tatu sasa.
Mashaallah, leo ni siku ya tatu. Ndugu yangu Abdurrahman amefunga zile siku za Shawwal, bado siku tatu. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie na zikubali ibada zetu.
Amin inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie taufiki ya kufanya kila la kheri pamoja inshallah. Asante sana kwa wakati wako Sheikh Abdurrahman. Haya. Tumuulize hapa dada yetu hapa, yuko hapa. Bismillah. Bismillah. Anaitwa nani? Unaitwa nani bwana? Ongea.
Fatma.
Anaitwa Fatma. Basi kaa vizuri Fatma. Kaa vizuri Fatma. Jina kubwa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa Fatma. Fatma, tumemaliza Ramadhani. Naam, ulifunga mwezi?
Ndio.
Naam, Fatma, umejifunza nini katika mwezi wa Ramadhani?
Nimejifundisha Ramadhan, imani nimekuwa nayo zaidi.
Naam.
Alafu sharing, yani Ramadhan ni sharing.
Naam.
Alafu kitu muhimu ni swala.
Swala. Na mmesema mmejifundisha iman, sharing na swala. Yaani swala kumaanisha kwamba ilikuwa unaswali kwa wakati wake vipindi vitano vyote.
Hapana.
Hapana. Sasa umejifundisha vipi?
Sio mwezi venye imekuja imani yangu ndo ikazidi.
Ikazidi inshallah, natumai inshallah Mwenyezi Mungu atazidisha. Na hapa dadangu mwingine ambao kama amefuatana naye, jina lake anaitwa nani? Huyu pengine Kiswahili kinampiga chenga inshallah, lakini tumesikia kwa dada yetu hapa Fatma ya kwamba iman, sharing na sala inshallah na dua kwa wingi inshallah, na Qur'an akisoma sana inshallah. Mwenyezi Mungu atuzidishe imani inshallah. Pamoja usisahau kusubscribe. Inshallah tumekutana na wenzetu hapa katika usafiri wao, lakini kwa ajili ya dini ni muhimu, wakaamua kusimamisha safari yao na kujifunza katika dini yetu inshallah. Basi wacha tumuulize jina lake huyu, alafu tutamuuliza ni nini ambao kwamba amejifundisha katika Ramadhan na anashughulika na nini katika mwezi wa Shawwal. Jina lako aitwa nani?
Hussein Musa.
Sauti kidogo.
Hussein Musa.
Hussein Musa, katika mwezi wa Ramadhan umejifundisha kitu gani?
Subra imeniregesha katika Mwenyezi Mungu sana.
Naam. Naam.
Ibada kwa wingi imekithirisha na imani kidogo alhamdulillah imeongezeka.
Naam. Alhamdulillah, tumesikia kama alivyosema ndugu yetu Hussein, amejifundisha kitu subra, amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, imani imeongezeka, si vile kama ilivyokuwa mwanzo. Hivyo ndivyo alivyojifundisha katika mwezi wa Ramadhan. Amuomba Mwenyezi Mungu ampatie taufiki juu yake. Na sasa hivi tuko katika mwezi wa Shawwal, ni nini ambapo kwamba utakifanya katika mwezi wa Shawwal ama kuna nini katika mwezi huu wa Shawwal?
Kufunga zile siku 6. Naam,
Na amesema katika mwezi wa Shawwal inshallah atafunga siku zile sita Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosia kufunga. Na naam, katika hizi siku sita za Shawwal, ndugu yangu Hussein, umeanza kufunga ama utaanza lini?
nilianza jana.
Ameanza jana kufunga, inshallah Mwenyezi Mungu amtimizie. Na msafiri mwenzake hapa ambao kwamba yuko nyuma, ambao kwamba ni abiria. Naam, ndugu yangu, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Yaqub Adan Muhammad.
Sauti kidogo.
Yaqub Adan Muhammad.
Anaitwa Yaqub. Yaqub, tumemaliza mwezi wa Ramadhan, nadhani hata wiki haifiki, lakini ni nini ambao kwamba tumejifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan?
Mimi nimejifundisha mengi alhamdulillah, kwanza kuhusu Quran, na nimetoka na aya moja muhimu sana.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema do not despair the mercy of Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, yani Mwenyezi Mungu anasamehea dhambi zote kabisa. Hiyo ndo aya muhimu nimetoka nayo hii siku ya hii mwezi wa Ramadhani.
Kama mlivyosikia ametoa aya kubwa sana, na inshallah hiyo amejifundisha na ameishika na kumaanisha kwamba ataifanyia kazi inavyostahili inshallah. Na sasa tuko katika mwezi wa Shawwal, nini Mtume alituhusia ama nini cha kufanya katika mwezi wa Shawwal?
Kwanza hii mwezi wa Shawwal, whoever fasts for 30 days, yani mwezi wa Ramadhan, alafu afuatilize na siku 6, ni kama amefunga mwaka mzima kabisa.
Naam.
Sasa insha Allah tunajikaza tufunge hii siku 6 ya Shawwal, alafu Mwenyezi Mungu atutakabalia insha Allah.
Inshallah amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tufunge katika mwezi wa Shawwal zile siku sita kama alivyotuhusia. Na je, ndugu yangu umeanza kufunga hizi siku sita ama?
Naam, nishaanza kufunga alhamdulillah.
Na leo ni siku ya ngapi kwa kweli?
Leo ni siku ya pili kwangu.
Leo ni siku ya pili. Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie ibada zetu tulizofanya katika mwezi wa Ramadhan na tuwezeshe kutupatia taufiki kufunga katika hizi siku sita inshallah. Basi kwa time yenu hii inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri kwa ajili mumesimama kwa ajili ya dini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri inshallah. Endeleeni na safari yenu, Mwenyezi Mungu afikishe salama na Mwenyezi Mungu akubarikie katika kazi yako Sheikh Hussein inshallah. Wassalam. Muona ndugu yangu amekaa Acha tamuuliza jina lake, anaitwa nani inshallah. Anaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan.
Anaitwa Hassan, ndugu yangu hapa. Inshallah Sheikh Hassan, hii ni channel ya Majma TV ambapo kwamba inafanya dawa mtaani. Inshallah tumemaliza Ramadhani juzi juzi, wiki moja haifiki inshallah, lakini nini ambapo kwamba umejifunza, umejifundisha katika mwezi wa Ramadhani?
Ramadhani nimesoma Ramadhani vizuri.
Naam.
Ni nini kulipa fitri, ni nini kusali, ni nini tarawihi, tahajjud, zozote nimesoma hivyo. Asante, kuna swali hiyo maswali.
Inshallah kama ulivyosikia hapa kwamba amejifundisha mambo ya witri, mambo ya tahajjud, mambo ya sala na mambo mingi ambayo kwamba amejifundisha ndugu yangu hapa, ambapo kwamba jina lake ni Sheikh Hassan. Inshallah, shukran sana kwa wakati wako kwa kutupatia kuzungumza na sisi inshallah. Asante sana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tumekutana na ndugu yetu mwingine hapa inshallah. Kwanza kabisa channel ambayo kwamba iko mbele yako ni ya Majma TV. Kipindi ni DA'AWA MTAANI. Inshallah, kwanza jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Farid.
Naitwa Faridi, angalia kamera.
Naitwa Farid.
Anaitwa Faridi inshallah, jina kubwa sana Farid. Faridi, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan siku chache zilizopita, lakini nini umejifundisha katika mwezi wa Ramadhan?
Katika mwezi wa Ramadhan tunajifunza mambo mingi sana.
Naam.
Kunaepuka mambo mingi ambayo kwamba ulikuwa ukifanya siku ya kawaida. Yes, katika mwezi wa Ramadhani ikiisha na ukiwa ndani yake inakupatia funzo mingi sana. Kwanza kama ulikuwa mtu wa miadarati sana sana unapata umepunguza, umeondokea. Sana sana si vijana, sisi ndo watu wa miadarati hapo naye tusidanganyane. Ramadhani naye inatusaidia sana kabisa, unapunguza ile miadarati yako, unakuwa kwenye swala yako tano, Mwenyezi Mungu wako, na sita pia unafunga. Katika mafunzo ambayo kwamba tumejifunza ni hayo.
Inshallah. Inshallah, kama ulivyosikia kwamba amejifundisha namna ya kuacha mihadarati, kama alivyosema kwamba vijana mara nyingi wanatumia mihadarati. Je, uko tayari kuacha kuendelea na kama vile ilipokuwa Ramadhani?
Alhamdulillah, mimi kwanza kimimi mimi niko sawa saa hii, hata saa hii vile tunaongea niko katika saumu yangu ya sita.
Naam, naam.
Hii Ramadhani kwanza hii imenifungua akili sana sana, na imenipea faida mingi sana. Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe katika hii hali inshallah. Anasema yuko katika somo ya sita. Leo ni siku ya ngapi?
Kimimi sijaanza sita na after Eid, nilianza Monday jana. Sasa leo mimi niko siku yangu ya pili.
Leo ni siku ya pili.
Nitamaliza on Saturday. Saturday ndo nitamaliza sita yangu.
Inshallah, kama ulivyosikia, leo ni siku yake ya pili. Sheikh Farid amefunga saumu ya sita. Mtume anasema nini? Unapata nini ukifunga siku sita za Shawwal?
Hapo naye mimi ustadh nimesahau, sitakudanganya. Labda wewe
Hapa pesa pengine
pengine wewe unikumbushe.
basi, katika kukumbushana, Mtume anasema ya kwamba mwenye kufunga siku sita za Shawwal anapata thawabu kama mtu aliyefunga mwaka mzima, kama uliofunga mwaka mzima mfululizo. Hizo ndio thawabu za mwenye kufunga sita za Shawwal. Inshallah basi.
Mwenyezi Mungu atujalie si wote katika njia ya kheri, amin, na tuweze kufunga sita tupate hiyo mwaka mzima, kwa sababu si watu wengi ambao kwamba tuko huku tunagafilika na saumu zetu. Unapata mtu amefunga kuna mambo yake, labda hii sita ndio itakuja kuondoa ama itakuja kukutolea shaka ile saumu yako, amin, inshallah.
Inshallah, kama ulivyosikia, asante sana ndugu yangu Farid. Mwenyezi Mungu akubarikie katika kazi yako. Mwenyezi Mungu azikubali ibada zetu inshallah. Asante sana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Majma TV inshallah. Getu hapa moja kwa moja, acha tumfuate tumuulize jina lake, anaitwa nani? Toa mask inshallah tukusikie, unaitwa nani jina lake?
Naitwa Harun.
Anaitwa Harun jina lake hapa, kama mnapomwona katika kibarua chake cha kutafuta riziki ya halali. Harun, tumemaliza mwezi wa Ramadhan, wiki moja ifiki sahihi, lakini nini ambapo kwamba umejifundisha katika mwezi wa Ramadhan?
Nimejifunza vitu mingi sana.
Ehe, sauti kidogo.
Si lazima mtu akuwe ni Mwislamu. Yani si lazima ikuwe mwezi wa Ramza ndio ufanye vitu zingine vizuri vizuri. Hata siku ya kawaida Unafaa ukuwe tu ufanye vitu tu vizuri zinafurahisha Mwenyezi Mungu.
Yeah. Kama mlivyosikia kwamba si lazima Ramadhani ndio ufanye mazuri ama mema, yani katika muda wote ufanye mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema baada ya Ramadhani katika mwezi huu wa Shawwal kuna kitu tufanye, ni nini?
Tufunge siku 6.
Tufunge siku 6. Je, umeanza kufunga siku hizi?
Hapana.
Hujaanza, lakini uko tayari kufunga?
Niko tayari kufunga.
Je, utaanza lini?
Inshallah hii wiki.
Inshallah hii wiki, lakini haijulikani siku gani. Inshallah basi patiliza wakati katika kufunga hizi siku 6. Je, wajua thamani ama thawabu fadla ya kufunga hizi siku 6?
Mimi sijui, labda ni
Hajui, pengine nikikwambia utaanza kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam basi anasema mwenye kufunga siku 6 ni kama aliyefunga mwaka mzima. Siku 6 lakini kwa mwaka mzima thawabu zake. Je, uko tayari kupatiliza thawabu kama hizi?
Niko ready.
Inshallah basi tupatilize katika kufunga hizi siku 6 haraka haraka ili tupate fadhila hizi za kufunga mwaka mzima. Inshallah.
Inshallah.
Inshallah basi asante sana ndugu yangu Harun. Mwenyezi Mungu akubarikie katika wakati wako na katika kazi zako inshallah, katika kujumuika na sisi katika kipindi chetu hiki cha DA'AWA MTAANI. Nakutana na ndugu yangu hapa mtaani, tamuuliza jina lake. Kwanza kabisa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kipindi ambao kwamba kiko mbele yako ni DA'AWA MTAANI na channel ni Majma TV. Inshallah ndugu yangu, mwanzo anaitwa nani?
Mimi naitwa Yasin Hussein Sheikh.
Anaitwa Yasin, jina lake Yasin Sheikh. Naam, Sheikh Yasin, tumemaliza Ramadhan siku chache zilizoisha. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia tukamaliza kufunga mwezi wa Ramadhan. Lakini nini ambayo kwamba umejifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan?
Asante sana kwa kuniuliza maswali kama hayo. Na Mungu ametujalia kwamba tumefika mwezi wa Ramadhan. Mungu akatujalia tena ikaisha khairi. Tumejifunza kwamba ibada ni kitu muhimu katika maisha ya mtu, kuabudu Mungu, kusali kwa Jumaa, kusoma Qurani kila siku ni kitu nasema ya kwamba mtu anataka afanye daily, yani kila siku.
Hayo ni baadhi tu katika yale ambayo kwamba amejifundisha ndugu yetu Yasin katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha sasa tuko katika mwezi wa Shawwal, ndugu yangu Yasin, nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia tufanye cha sunna kikubwa katika mwezi huu wa Shawwal?
Sita Shawwal, sita Shawwal, ya kwamba Muislamu anapaswa afunge siku 6 kama anaweza kisuna.
Yeah. Na amesema kama ulivyosikia tufunge katika siku 6 za Shawwal. Je, wajua fadhila, ubora wa kufunga siku hizi 6 mtu anapata katika za Shawwal?
Hapana, labda unifunze.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba mwenye kufunga siku hizi 6 za mwezi wa Shawwal baada ya Ramadhan anapata thawabu ama anahesabiwa ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima.
Mashaallah.
Je, umeanza kufunga ama uko na nia ya kufunga mwezi wa hizi siku 6 za Shawwal?
Bado niko na nia lakini
Ako na nia. Lini inshallah utaanza kufunga Shawwal?
sasa nafanya mazoezi hivi, inshallah by next week Monday.
Amesema Monday inshallah, Jumatatu ataanza. Kama ulivyosikia thawabu zake, ubora wake ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima kwa siku 6 tu peke yake. Kwa hivyo usichelewe, usiache mwezi kuisha wa Shawwal, isipokuwa inshallah Mwenyezi Mungu umefunga katika hizi siku 6 za Shawwal. Inshallah basi asante sana kwa wakati wako. Mwenyezi Mungu akubarikie katika kazi yako na katika harakati zako inshallah. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Majma TV.
Subscribe, like, comment and share inshallah.
Ya, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtazamaji, shukran sana kwa kufuatana nami na kuandamana nami Kuanzia mwanzo wa kipindi chako cha Dawa Mtaani hadi mwisho, bila ya kumsahau nyuma ya kamera ni Abdul na hosti wako ni Ali Haj almaruf Jabo. Inshallah mwanzo mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine inshallah. Usikose na usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya Majma TV. Assalamu alaikum wal afu minkum.